Bajeti Machi, kila mwezi Machi ndio wanapitisha bajeti. Kwa hiyo kuwe na siku moja mtakuwa mnapeleka mapendekezo na mipango yenu kwenye baraza la madiwani ili kupokea maoni na ushauri. Na tunahitaji ushirikishaji huu ukawa ni ushirikishwaji kweli. Nafahamu katika hizi milioni 500 ambazo Rais Samia amezitoa kila jimbo kwa ajili ya barabara, tayari katika baadhi ya halmashauri kumetokea mivutano. Kuna madiwani wanasema ni bora tugawane milioni 20 20 kila kata badala ya kupelekwa katika maeneo mawili au matatu. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kwenu mameneja wa TARURA wa wilaya ni kutumia nyinyi kazi yenu ni kushauri. Mkiona wanavutana basi maamuzi yatafanywa na TARURA mkoa kwa kuzingatia ushauri mnao utoa. Lakini na mimi najaribu naendelea kuwarai na kuwasihi madiwani wenzangu tuzingatie ushauri wa wataalamu, maana tunataka fedha hizi za Rais Samia zilete matokeo yanayoonekana, ziwe na impact. Mkisema kila kata mgawanye 20,000 20,000, tutashindwa kuonyesha thamani ya milioni 500 aliyotupa Rais Samia. Kwa hiyo niwaombe sana, nitumie kikao hiki kuwaomba waheshimiwa madiwani wenzangu, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa TARURA. Mmeomba kushirikishwa, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekubali mtashirikishwa, lakini suala hili lisiwe ndiyo chanzo cha migogoro ndani ya halmashauri na barabara kutojengwa au kutofanyiwa marekebisho. Na kuna halmashauri moja ya Dar es Salaam, mbunge ananilalamikia milioni mia, yani kwanza nawashangaa, wanagombea milioni 500 wakati makusanyo yao ya ndani ni zaidi ya bilioni 60. Na nilielekeza kwenye bilioni utakazokusanya, yani wanagombea 500 ya Mama Samia wakati wangeweza kwenye makusanyo yao ya ndani wakagawana hizo milioni 50 50 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Sihitaji hapa, lakini nitaenda Dar es Salaam nikawaeleze, kwa sababu hizi hela za Rais Samia ni kama anatupima TARURA aone, je, kazi mtafanya au kazi hamfanyi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, mimi na katibu mkuu pamoja na naibu waziri tutaendelea kuwashawishi madiwani kuzingatia ushauri wenu mnapoandaa mipango na mapendekezo. Ila nawaomba ni vizuri mkawa mnapitia kata zote, msikae saiti. Sijui injinia wanaenda saiti hawa watu wako? Hamwendi saiti. Achaneni na kupanga mipango kwenye meza. Kama unatoka halmashauri ya Mlele, pita kata zako zote za Mlele. Why not? Kwa nini usiconsult hivi? Kwani kumuita diwani wa Mlele kuongea naye kina kukosti kitu gani? Diwani wa kata fulani. Lazima mjenge pia mahusiano na madiwani, mumuulize, hebu niambie kata yako. Kwa hiyo ninawataka pia muende site mkaangalie hali za barabara na madaraja katika maeneo ya vijijini na kwenye kata, na sio kufanya maamuzi mnapeleka fedha kwenye eneo ambalo silo la kipaumbele kwa madiwani, kwa sababu kilio cha madiwani wanasema mnapeleka barabara kwenye maeneo ambayo sio ya umuhimu na sio ya kipaumbele. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni uandaji wa mipango ya muda mfupi. Lazima muandae mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na katika hili ni vyema TARURA katika ngazi ya halmashauri kuwa na mipango itakayojumuishwa kwa pamoja na TARURA makao makuu. Kazi zisifanyike kwa zimamoto. Ni vyema fedha zinapopatikana kuwe tayari na mipango.